Haya, twende kazi. Somaji chap chap, Kumbukumbu la Torati. Au ukitaka kusoma kutoka kokote utakakoipata kwa haraka. Si mnajua ilipoandikwa, msome. Kumbukumbu la Torati sura ya 5:21. Sasa naomba mtu anayesoma asiandike.
Kuanzia hapo sura ya pili hapo.
Ehe.
Wala usimtamani mke wa jirani yako, wala usitamani nyumba ya jirani yako, wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alichonacho jirani yako.
Kutoka 20.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni amri ya Mungu eh? Ni amri, usitamani mke wa jirani yako, usitamani nyumba yake, usitamani mifugo yake, wala chochote alichonacho. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Ambaye hajawahi kutamani kitu cha jirani yake, ainua mkono. Mbingu sahi, yani mbingu sahi zinatutazama hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Mko vizuri? Ambaye hajawahi kutamani kitu cha jirani yake au cha mtu mwingine, ainue mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona mikono miwili eh? Nayo imeruka nusu nusu. Sasa hivi sijawahi, sijaelewa vizuri. Miwili tu kanisa lote. Naomba unisikilize vizuri, Mungu anataka tutengeneze leo. Nimekuwa nafundisha muda mrefu sasa, ni siku nyingi. Kwa nini wateule wa Mungu tunateseka? Kwa nini hata maaskofu, mashehe, manabii wanateseka tu? Kwa nini? Mungu amekuwa ananipa majibu kila itwapo leo. Mateso. Mateso yanakuja kwa njia mbalimbali, lakini ziko sababu zinazosababisha mateso yamkaribie mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lengo la Mungu kutuumba, hakutuumba ili tuteseke. Lakini kuna vitu tukivifanya lazima tuteseke. Unataka utaki, utateseka tu. Unapenda hupendi, utateseka tu. Lakini ukijiepusha na vitu hivyo, mateso yanaondoka, laana zinakimbia, baraka zinakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utakesha unaomba, utafunga na kuomba, kama bado hujaviondoa hivi vitu ndani yako, bado utapambana. Uta struggle, wanasema watoto wa mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana akasema, Kumbukumbu la Torati hiyo sura ya 5 mstari wa 21, wala usitamani mke wa jirani yako, wala usitamani nyumba ya jirani yako, wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake. Hawakuandika hapa usitamani mume wa jirani yako. Sio kwamba haikuhusu mwanamke. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana unaweza kusema hapa sisi wanawake haituhusu. Ukaanza tu mume wa mtu anapita macho mia mia. Haujawahi kuwa na makengeza, unajilazimisha kuwa nayo. Umependeza, ameulamba. Na wengine hawanaga hata adabu. Ndio anajisogeza sasa, umependeza. Na jamaa kama hayuko rohoni, haraka haraka, asante. Tayari kuna vitu vinaanza. Anatafuta neno la pili la kuingiza pale. Lakini kumbe anataka kumvuta aiteke nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yapo hayapo? Utalaaniwa tu hata kama hujaandikwa hapa. Biblia haiwezi kuandikwa mambo yote. Sasa kama wangeandika kila kitu isingetosha, nani angebeba? Labda lori sijui la tani ngapi isingebebeka. Kwa hiyo ameandika baadhi ya mambo. Lakini hata wewe mwanamke unayetamani mume wa jirani yako au mume wa mtu mwingine, lazima leo utengeneze. Lazima leo tushughulike na hiyo roho inayoleta tamaa. Asili ya dhambi ni tamaa. Soma hii Biblia yako, kitabu cha Mwanzo. Asili ya dhambi, Shetani anaenda bustani ya Edeni, anawakuta watu wawili, Adamu na Hawa. Akaona kwa Adamu ni pagumu, hapaingiliki hapa.
Akaangalia kwa Hawa akaona kuna upenyo, kuna udhaifu huko hapa. Anaenda matunda yote ya bustani Mungu alikuwa ameyatengeneza kwa ajili yao. Yote na miti yote, kila kitu. Unajua ndio maana tulipata neema. Mungu ametengeneza, ameumba vitu vingi. Akatupa neema sisi mamlaka ya kutawala hivyo vitu. Sasa vitu vyote vilikuwa kwa ajili yao. Lakini shetani alivyo na akili, anamfuata mwanamke anamwambia, wewe, hivi ndivyo Mungu alivyosema, matunda haya msile. He, Bwana asifiwe sana. Anamuonyesha tunda, anamtamanisha, anamwambia ukila hii utakuwa na akili kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ndiyo asili ya dhambi, tamaa. Kwa maana wanatheolojia wanatuambia tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa inazaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kibaka anatamanishwa. Nilimsikia mtumishi wa Mungu Jumapili iliyopita alitoa mfano huu. Siku moja alinipigia simu, "E baba, njoo njoo njoo." Wapi? Phantom, watu wamekufa hapa. Nikatoka haraka nakimbia, wamekufa na nini? Alfajiri saa 12 basi limepata ajali la kampuni ya Wibonera, hapo limeanguka. Lakini jamaa mmoja mkaji, yeye watu wanahangaika kuokoa watu, yeye anapita na laptop za watu, mikoba ya watu. Pale aliniita huyu mzee alikufa, naona hivi kwa macho pale katikati ya barabara. Petroli ilitoka wapi sijui. Nilimuona wakati wanampiga yuko kwenye mtaro, nikamuona wakati amekauka katikati ya barabara, amechoma moto amekauka kwa macho hivi. Yeye anaiba tamaa. Ameonyeshwa mikoba ya watu, anaona, anatamani, anaona nivute viwe vyangu hiki hivyo, hata kula kula moto. Yaani badala ya ule wa jehanamu yeye aliuanzia Phantom. Hapo Phantom. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kutamani vitu vya watu visivyo vya kwako, baya hatari. Kanisa tusipojiepusha na tamaa, jehanamu tutaenda. Lakini kabla ya jehanamu ni mateso hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wezi walioko magerezani ni kwa sababu walitamani vitu vya watu, si ndio hivyo wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwapa shuhuda nyingi hatutafika huko tunakotaka kufika. Hamjawahi kusikia watu wamefumaniwa? Yeye hamjawahi kusikia huyo amefumaniwa na mke wa mtu? Nimeshasikia na wengine kuona. Bwana asifiwe. Niliwahi kuwapa ushuhuda nikiwa kijiji kinaitwa Motomoto Urambo, ndiko nilisomea shule ya msingi. Kuna jamaa mmoja akaenda kwa mke wa binamu yangu, kamdada tu kanapendeza machoni. Wenye tamaa mnisikilize vizuri, Yesu anawapenda, ndio maana amekuleta hapa leo ili akutengeneze, ili usipotii ufe vizuri. Bwana asifiwe. Yule jamaa kwa dada wengi leo hii hata tukihesabu mabinti si wengi kuliko vijana. Eh? Sasa mnajifanya mko rohoni. Rudini mwilini mnisikilize.
Amen, amen, amen,
Ili tuelewane vizuri. Sawa, tukimaliza utaingia rohoni umtafute Bwana. Hata hapa kanisani mabinti si wengi kuliko vijana. Kuna sababu gani ya kwenda kumtamani mke wa mtu? Eti. Yaani mabinti wote ambao hawajaolewa wabaya, ila huyo mke wa mtu ndiye mzuri kuliko hao wote. Unaona inaingia akili? Si ushetani ulio wazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamaa akampenda mke wa binamu yangu, akaenda. Sasa Mungu naye hamfichi mnafiki. Dhambi unafanya kwa siri, lakini Bwana alisema hakuna kilichowekwa chini ambacho hakitawekwa juu, hakuna ambacho kimefichwa hakitafunuliwa. Ameenda kwa siri. Unajua wanaangalia angalia huku na huku, anaona hamna mtu anamuona, huyo huyo huyo. Watu wanasema hata mti ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaona, shetani ana akili nyingi, kokote unakoenda anakuangalia. Sasa yeye huyo huyo anayekushawishi fanya, huyo huyo ndiye anayeshawishi watu, ameenda ameenda, mfateni ili uzalilike, na hasa ukiwa mteule wa Mungu.
Nakwambia utazalilika haraka. Utazalilika haraka mno. Wako na watumishi wa Mungu wajinga. Wajinga. Sio mimi nasema wajinga, Biblia inasema wajinga. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajua unaweza ukasema hivi mchungaji anasema nini? Nasema kile Roho amenituma nikwambie, ili utengeneze upate wokovu wa kweli, ili baraka za Mungu alizokuandalia zikujie, laana, mikosi, fedheha na aibu ziondoke kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ile ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 9. Twende haraka. Ehe. Sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 9. Ehe.
Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wana mfano wa utauwa, unyenyekevu. Unajua kuna watu hata tembea yao tu unaweza ukafikiri huyu ni mtakatifu na Roho Mungu yuko ndani yake. Kumbe ukimfungua ndani ya moyo, mshenzi wa tabia. Hastahili tabia za watu wa siku za mwisho. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hatuwezi kusoma Biblia yote leo, lakini Mungu anatupenda. Mungu analipenda kanisa. Ndio maana anatujulisha haya ili tuchukue tahadhari, tujilinde na watu hawa. Wako watumishi wanakwenda kwenye nyumba za watu. Bwana asifiwe, amina. Karibu mtumishi, anakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama wa siku hizi wengine, sio wote, wengine hawana adabu. Nikisema hawana adabu tunaelewana? Hawana adabu. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu baba, karibu, karibu, karibu. Kweli baba anaingia pale ndani. Baba anafika anakaa ndani. Pengine mama yuko peke yake. Niliwahi kuwapa ushuhuda mimi, iliwahi kunitokea. Hizi huduma hizi, msione siendagi kwenye nyumba za watu. Usishangae. Ni namna pia ya kujilinda. Nimealikwa nikaenda, mama amenibembeleza kabisa. Kumbe Mungu anataka kunifundisha kitu. Watu wa Mungu, nimefanya huduma usiku, wameniandalia hoteli nzuri nikalala. Mama ananibembeleza, baba, naomba uje, natamani ulale hapa kwetu. Mimi najua yuko na familia yake. Naenda namkuta mama yuko peke yake. Peke yake, anaishi peke yake. Saa 5 za usiku na ni mbali. Wamenipeleka hapo watu wa Mungu, wameniacha na gari yao wakaenda. Hakuna usafiri wowote tena hapo. Naenda nakuta mama yuko peke yake. Anaishi peke yake nyumba ile kubwa. Mume hayupo, yuko nje ya nchi. Mama anikaribisha, karibu baba, asante. Karibu uoge kwanza. Amenipeleka nikaoge. Sasa chumba hicho nipeleka kuoga. Naona nguo za ndani za wale wa mama. Hii leo nayo mbona ni mpya nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba kubwa, ina maana hii nyumba haina choo cha familia au cha watu wengine. Haya, hivyo vyumba vyote hakuna chumba ambacho naweza nikanani huko mpaka nije huko. Ngoja nione. Kuishi kwingi kuona mengi. Tembea uone. Si ndio wanasema Tanzania? Nikakaribishwa, nikaingia bafuni, nikaoga, nikatoka. Nimerudi, chakula baba sawa, nishakulaga siku nyingi nimeshiba. Tukaomba tuombe. Yule mama amevaa alivyokuwa amependa yeye tu. Sasa tunaomba, pepo wamepanda. Unaweza kujua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niko peke yangu, lakini ninamshukuru Mungu aliweka roho wa Mungu ndani yangu. Nikajua tu huu ni mpango wa shetani ili kuiteka nafsi yangu. Nikitekwa tu nafsi yangu, huduma imefia hapo. Leo nisingekuwa mbele yako hapa. Yaani hata sadaka nilizokuwa nimepewa ningezihonga. Bwana asifiwe. Sijui mnaelewa ninachosema au mnapenda story tu? Maana kuna watu wanapenda hadithi. Nikiwa hapo naomba, nasikia nje kuna wachawi watatu wamekuja. Nikasema Mungu nakushukuru. Yaani ningetenda dhambi tu yale tayari hapo. Yalikuwa yanataka hapo hapo. Hapo hapo. Mungu akanitia nguvu wapendwa, nikapambana. Pepo toka toka kama alivyokuwa anasema watumishi wa Mungu. Mwisho wa siku kakaa sawa. Kakaa sawa sawa. Na sijali, unajua ngoja nikwambie, tamani mbaya. Mimi nilikuwa najifunza. Watumishi wa Mungu wako watu nimeshuhudia wameshindwa kuilinda imani kwa sababu ya tamaa. Tamaa za macho, tamaa za mwili. Wakaanguka katika dhambi. Madhara nitakwambia hapa, nisikilize tu vizuri. Kichwa chetu cha somo ni madhara ya kutamani kitu cha jirani yako. Sawa? Wakashindwa, lakini mimi nawaza. Nilikuwa najiuliza mwenyewe, nikauliza na wengine. Hoja kama ni mwanamke kutembea amevaa vibaya uchi, ndio umtamani. Mbona wazungu hamuonagi? Si ni vitu vya kawaida kwao? Wanaweza, wana nini, tunashindwa tuna nini? Kwani yameokoka yale mazungu? Si yako hivi? Si unaona anatembea mwanamke kina chupi tu kinaenda, jamaa limepiga suti, watu wanaenda baba. Mliona wanajishughulisha na nani? Atembea hapa dada amevaa bukta hapa. Tuseme ule ukweli. Bwana asifiwe. Kwa sababu tupo utajizuia. Lakini huku unasikia kata shingo, kata shingo. Hawa wazungu mnaoangaliaga kwenye TV zenu, mlishaona wanajishughulisha na hayo? Si mnawaonaga hata bichi huko wamekaa? Si wako uchi? Mliona kuna mtu anahangaika? Si mwingine yuko hapa, mwingine yuko hapa, mwingine pale hivi. Ni kila mmoja na umbo lake. Iwe namba 8, namba 6, namba 1, namba 2. Mliona wazungu wanahangaika nayo? Wanaweza, wana nini? Tunashindwa tuna nini? Simwambia tembea uone kuishi kwingi. Sasa niwaambie nimeenda Rwanda, makanisa ya Rwanda. Yaani nilioingia mimi, lakini sijui kama yote, sijui nilioingia mimi. Yaani watu wamevaa ovyo kabisa. Yaani akikaa mtoto wa kike hivi. Sasa shauri yako wewe uliye mbele yako. Ukitaka vaa miwani, ukitaka fumba macho, ukitaka tazama. Yeye hana habari. Shauri yako. Sasa umetoka Bongo na matamatama yako. Huwezaji kujizuia huko nafsini? Hata kama uko kanisani utaabudu siku hiyo. Yaani ibada yako itakuwa ni viungo vya yule mtu.